Baada ya tukio la moto kuteketeza ofisi za walimu katika shule ya sekondari Gichameda iliyopo halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara, leo jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Manyara limeweza kuzungumza na Global TV kuzungumzia chanzo cha tukio hilo la moto katika shule hiyo.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Gilbert Mvungi, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara. Chanzo tumesha kibaini, ilikuwa ni hitilafu ya umeme katika ofisi ya walimu. Tukio tulipata wito saa 8:53 kwa kupitia namba ya 114 kwa mtu ambaye alijulikana kwa jina la Allen Rickson. Lakini tuliondoka saa 8:55 na kufika saa 9:46 na kuanza kazi saa 9:48 na kumaliza kazi ya uzimaji wa moto saa 10:30. Madhara yaliyotokea ni ofisi ya walimu iliteketea yote kwa moto, isipokuwa ofisi ya uhasibu ilipona pamoja na nyaraka. Watu ambao wapo jirani na shule wanatakiwa wakishaona tu zile dalili za moto, aidha wakaona miali au wakaona moshi, wanatakiwa kupiga simu kwenye Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba 114. Na niongee tu, hata hivyo alipiga simu kwa namba ya 114 ambaye alikuwa ni mkazi wa huko Magugu. Wananchi wanachotakiwa kufanya kwanza wanapopata changamoto ya tukio la moto, cha kwanza ni kutafuta Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba 114 tunapatikana. Lakini cha pili, kama watakuwa na vifaa katika sehemu husika, watatakiwa kuzima ule moto kwa hatua ya awali ili kupunguza kasi ya kusambaa kwa moto kabla jeshi halijafika. Kwa upande wa jeshi tumejipanga tu kwa muda mrefu, na pia ni shughuli zetu za kila siku ya kuhakikisha kwamba tunakagua maeneo mbalimbali ya taasisi za serikali, watu binafsi, na kutoa ushauri wa kitaalamu. Ushauri wa kitaalamu unaambatana na kuweka vigunduzi moto ambazo kwa kitaalamu sisi tunasema smoke detector au smoke alarm, lakini pia kuwa na vizima moto vya kubebeka na visivyobebeka ambapo vitapatikana katika maeneo husika. Kwa hiyo inapotokea ajali, wao ndio wanakuwa wa kwanza katika kukabiliana na tukio hilo katika hatua za awali, wakati sisi tukiwa njiani tunaelekea katika eneo la tukio. Tunapokagua tunaandika ripoti zetu na kueleza ni aina gani ya kinachotakiwa kuwekwa, kizima moto kinachobebeka cha aina gani kiwekwe sehemu husika. Lakini pia bado mwamko sio mkubwa sana, na sisi tunajitahidi kuhamasisha uwekaji wa vigunduzi moto katika hatua ya awali, lakini pia kuwa na hivyo ambavyo vinatakiwa kuzima kulingana na aina ya moto. Kwa hiyo mwamko ni mdogo, lakini bado jeshi kama jeshi tunapambana nao kuhakikisha kwamba wanaweka hivyo vifaa.
Pamoja na yote hayo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Manyara ameitaka taasisi na mamlaka mbalimbali hapa mkoani Manyara kuchukua tahadhari ya majanga ya moto kwa kuweza kununua vifaa vinavyoweza kusaidia kama viashiria vya moto katika taasisi hizo za umma.
Wito wangu kwa taasisi mbalimbali za serikali na zisizokuwa za Serikali. Tunatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwa kufuata ushauri uliotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hususan kuweka vifaa vya kugundua moto katika hatua ya awali, lakini kuweka vizima moto ambavyo vinatakiwa katika sehemu husika kutokana na ushauri uliotolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa mfano, hichi ni kifaa ambacho kinagundua moshi katika hatua ya awali. Ni smoke alarm. Hii inatumia betri. Inatumia betri kwa ndani, lakini hichi hapa kifaa una uwezo wa kukipachika usawa wa singboard au tunasema usawa wa dari, ukakipachika kikawa kimeangalia chini namna hii. Kwa hiyo inapotokea moshi ndani ya sehemu husika, kifaa hichi kinagundua moshi katika hatua za awali kabla miale haijatokea ya moto, na kitaashiria kwa kutoa sauti kwa kupiga alarm kama unavyosikia hapo. Kwa hiyo ukiwa umelala, basi utaamka na kuchukua kuwa kifaa chako cha kuzima huo moto na utazima pasipo shida yoyote na kuepusha madhara ambayo yangejitokeza endapo ungekuwa hauna hicho kifaa. Jeshi la Zimamoto limejipanga likishirikiana na taasisi nyingine hususan ni TANESCO, na tumeshafanya ukaguzi wa maeneo mbalimbali kuangalia mifumo mbalimbali ya umeme, na sio tu TANESCO, na taasisi nyingine pia, TBA pia nao tumeshirikiana nao. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Katika majanga haya ya moto hatuwezi tukafanya peke yetu, lazima tushirikiane na taasisi nyingine. Hata jana tulikuwa na wataalamu wa TANESCO kutoka Babati, tulikuwa nao bega kwa bega tukifanya utafiti kuhusiana na chanzo cha hilo tukio.
Kutoka hapa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Manyara, mimi ni Marcel Lazaro wa Global TV. Endelea kufuatilia Global TV kwa habari na matukio nchi nzima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.